Kwamba utu uzima dawa kwa hawa wazee. Kwanza, kitu cha kwanza nimeamua nipate baraka kwao, na kwa sababu kama nilivyokuwa nimeahidi hata mkutano niliokuwa nimefanya juzi kwamba mimi kwa siku nitakuwa naonekana kwenye ofisi hizi za chama mara mbili, mara ya Jumatatu na Jumamosi. Sasa nikaona hii Jumatatu ya kwanza nianze na wazee kwanza wanipe baraka, lakini pili nataka hata kuwahakikishia wana CCM wenzangu kwamba mimi nimedhamiria kufanya kazi zote za chama kwa nguvu zote, kwa sababu nikianza na wazee kutoka hapo nitaanza na makundi mengi, lakini niona nianze na kundi la wazee kwa sababu ndio kundi linalotengeneza kila kitu. Hata nitakakoenda huko mitaani labda nitakutana na watu wa bodaboda, maana wanatokana na familia, kwa wazee watakuwa wamenipa baraka. Wazee kwenye utawala wangu ndani ya miaka 5 wategemee mambo mengi sana, lakini cha kwanza wategemee kwamba malalamiko yao yote ambayo wamekuwa wakilalamikia serikali yatatimizwa kwa 100%, kwa sababu mimi nimedhamiria kabisa kuja kukisimamia hiki chama, lakini kudumisha haki za wazee zikiwemo haki za TASAF, lakini haki mbalimbali zikiwemo za matibabu. Kwa mimi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya ninaomba kusema na kuishauri serikali kwamba kwa haya mambo mawili, kwa maana ya TASAF na kwa maana ya huduma za wazee mahospitalini, sisi kama chama tutachukua hatua zote kwa watumishi wote wa umma ambao tayari watakuwa hawawezi kuwahudumia hawa wazee kisawasawa, kwa sababu hawa wazee wametoka mbali sana na hiki chama. Mpaka sisi hivi leo tunakuja hapa tunakuta chama kipo kwa sababu ya hawa wazee. Hata haya majengo unayoyaona yalijengwa kwa gharama za hawa wazee, tena walijenga kwa kubeba matofali kichwani. Kwa mimi kwangu wategemee makubwa sana. Malalamiko yao hawasimamia kwa hali na mali, kwa nguvu zangu zote, kwa 100%, kwa sababu tunaamini hawa wazee wana upana wake. Nimedhamiria kabisa kufanya shughuli zote za chama kwa uhalisia, lakini pia ile pili, kama nitaweza kukutana na makundi mbalimbali, manake nitajua changamoto moja kwa moja ambazo wanakabiliana nazo, kwa sababu mimi kama kiongozi wa CCM anayesimamia chama na serikali, kama nisipokutana haya makundi, maana yake ninakuwa napeleka mawazo yangu ambayo hayatokani na jamii. Na hiyo yote imekuwa ni changamoto labda kwa utawala uliopita, kwa muda mwingine walikuwa wavivu kukutana na makundi, kwa sababu ukikutana na makundi unapata nafasi ya kujua hali halisi ya chama ilivyo kwenye kata zetu, kwenye mitaa, kwa sababu huko kwenye mitaa ndo wako waliko hawa wazee. Hawa wazee wako huko, maana yake ndo kwenye chama kiko huko. Chama hakiko wilayani, chama kiko kwenye mashina, chama kiko kwenye matawi, chama kiko kwenye makata. Kwa hiyo nikikutana hawa wazee wa halmashauri hii yote ya Tunduma, maana yake nimekutana na kata zote 15 za mji wa Tunduma.
Sana kwa kikao chetu hiki ambacho tumekusanyika hapa katika mji wa Tunduma. Tunashukuru sana. Kitu ambacho tunasikitika, tunaomba TASAF wake ni mzuri kwa mwenyekiti aliyechaguliwa, kwa sababu ametuita wazee.
Furaha sana kuweza kukuona leo hapa, na umechaguliwa juzi, lakini umeona kwamba nianzie wapi. Kwetu ni furaha kubwa sana kupata kiongozi wa mwamko wa kuweza kuanza kabla hajafanya nini, lakini ameanzia kwa wazee.
Kuweza kukutana na mwenyekiti wetu wa CCM katika wilaya ya Momba. Sisi kama wazee wa mji huu au halmashauri ya mji wa Tunduma tumefurahishwa sana. Tumefurahishwa sana na tumeweza kuongea yale ambayo tulikuwa tunaona kama ni kero ambayo yanaweza yakatatuliwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa huu mji wetu au wilaya yetu iko mpakani na mkoa wetu wa Songwe ni mchanga, tunaomba serikali iendelee sana kuangalia katika huduma za jamii.
Shukuru sana mwenyekiti aliyekwenda kuchaguliwa kwa awamu hii. Najua huyu mwenyekiti ametambua uwepo wa mabaraza haya na wazee kuwathamini kwa busara za wazee, maana yeye mwenyewe ametamka kwamba nimeona niite kwanza wazee, na ameyatambua mabaraza haya, najua ataenda nayo vizuri. Cha kwanza kabisa, tuna changamoto nyingi sana sisi wazee ambazo zinatupata huko. Kuna manyanyaso ya jinsia, wazee kwanza mzee ahudumiwe, mzee athaminiwe, maana wengine wanasema mzee wa nini ameshazeeka, lakini sisi wazee ni faida na ni tunu katika Tanzania yetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.